Na tusonge mbele na taarifa zetu ambapo kituo cha maendeleo na ubora wa walimu TPDEX chuoni Kenyatta kiliwaleta pamoja zaidi ya wanafunzi 2000 chuoni humo ambao wanajiandaa kwa safari ya miezi mitatu ya mafunzo ya nyanjani ili kujitayarisha kwa mabadiliko watakapokuwa wakifundisha. Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Waceke Wanjohi alieleza mafanikio ya chuo hicho ambacho yanakifanya kiwe bora katika kukuza walimu bora.
Asubuhi hii katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, zaidi ya wanafunzi 2000 wanaojifunza somo la ualimu walikusanyika kwa utangulizi wa mafunzo ya nyanjani katika maandalizi ya mazoezi yao yatakayoanza mwishoni mwa muhula. Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa sasa ndicho chuo pekee kinachoandaa walimu ndani ya mtaala wa umilisi CBC. Makamu Chansela Profesa Waceke Wanjohi alieleza jinsi chuo hiki kinavyowasaidia wanafunzi kupata nafasi za kazi kwa urahisi.
Our students not only learn theory, but they also learn practicals. And we have been so consistent in placing our students in schools for their practicum. And we also get them supervised. And there is, of course, coordination at that level. And that in itself, that making sure that they get exposed and they get to practice what they have learned in class, is one of the things that make them very, very Kenyatta University stand out.
Alibainisha sababu kuu zinazoifanya chuo cha Kenyatta kuwa chuo bora katika mafunzo ya ualimu, zikiwemo kuwa na maprofesa wenye weledi wa hali ya juu, kutumia teknolojia katika ufundishaji na kuwa na mazingira mazuri na miundombinu bora inayofaa kwa elimu.
We also take care of our students who are able differently. And I think we are the only institution that actually has the largest number of students who are able differently. We have a fully fledged department of early childhood and special needs. And I think combined with those, and of course with a very supportive management, a very supportive council, and very, very able non-teaching staff, because we support our students as a community.
Kuhusu madai ya ukiukaji wa sheria katika uajiri wa Tume ya Huduma ya Walimu TSC, mwenyekiti wake Daktari Jamleck Muturi John, ambaye pia alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla hii, alihakikishia walimu kuwa uajiri unafanyika kwa haki na kwa mfumo unaotii sheria.
We ensure that we follow the Constitution in terms of equity, in terms of equality, and in terms of fairness. Nobody is discriminated in this country when we come to recruitment. We have recruitment criteria, and mostly we emphasize on first out, first in, so that those who graduated earlier, they are the ones given the first priority. However, in issues whereby we have subject shortages, you might realize sometimes there are areas we want to boost the number of certain areas, disciplines, like sciences, like humanities, like pre-technicals. Such a situation, you might realize somebody who has just graduated the other day is picked.
Waliohudhuria pia ni Profesa James Kung'u, naibu makamu chansela wa masomo chuo cha Kenyatta, Daktari Caroline Mutwiri, mkurugenzi wa TPDX, na Profesa Samson Ondingi, mkuu wa shule ya elimu na mafunzo ya maisha, ambao walisisitiza umuhimu wa uvumilivu na uwezo wa kustahimili ili kukabiliana na changamoto za kazi zijazo. Chuo cha Kenyatta kiwa ni chuo bora sio tu kwa kutoa mafunzo ya walimu, kinapania kuwatoa zaidi ya wanafunzi 2200 kwa mafunzo ya nyanjani ili kuwapa ujuzi kama ilivyo kwenye taaluma yao. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.